Hii hapa ni MMS TV Burundi. Vivyo usahau tu kusubscribe, kushare pamoja na comment vipindi vingi sana tofauti kupitia channel yetu hii ya MMS TV Burundi. Basi vile vile nikwambia tu kama ukiita DJ Ibra basi hujakosea. Na special sana siku ya leo ni kipindi wani ni mtazamo wa filamu za Burundi. Ni kipindi ambacho kinawapa fursa waigizaji wetu kuweza kuongelea kazi zao na kuweza kuendelea katika harakati ya kuweza kukaza sanaa ya uigizaji wa filamu za Burundi. Vile vile nikizungumzia filamu nakuwa niko na watu ambao wako tayari kabisa wa kucheza hizo filamu na vile vile ni watu ambao wanabamba kupitia Buja Movie. Moja kwa moja ni pamoja na mkali wa filamu za Buja Movie na si mwingine ni Karoli. Karoli, vipi mambo?
Ya, safi safi, nashukuru Mungu.
Uko fresh?
Ya, nashukuru Allah kabisa.
Nafurahi sana kukutana na nyinyi.
Na mimi pia.
Okay, mbele ya kamera ya MMS TV Burundi.
Ya.
Okay, hivi Karoli ni mtu gani katika movie zetu za Burundi?
Ya, Karoli ni mwananchi cha kwanza.
Yes.
Alafu ni mwigizaji ambayo anajiamini kisanaa ya Kiburundi.
Na Karoli kwa hivi sasa ni mtu ambaye ameshafanya kitu gani kupitia tasnia yetu ya filamu za Burundi?
Ya, Karoli ni mwigizaji ambaye amepambana muda mrefu na tayari nimefanikiwa kufanya movie nyingi, movie ambazo zimeiti Burundi mpaka East Africa.
Okay. Na nikizungumzia jina la Karoli, hivi haswa jina lake halisi ni ipi?
Jina langu ni Finshinubusa. Finshinubusa Amran au Amiri. Karoli ni maarufu wa movie Rushatsi, Mtaga, Budi, majina mengi tu sana ambayo yamehiti katika movie hizo.
Na Karoli tukimtizama ni mtu ambaye ameshafanya kitu gani kupitia movie zetu za Buja Movie?
Yeah. Ya, Karoli ni mwigizaji ambaye ni kama kisi nikwambia anajiamini, ni msanii ambaye nimejenga kupitia sanaa movie ya Burundi ya.
Okay. Na anatumia kundi au anajitangaza kibinafsi?
Amna, Karoli anatumika yeye kama yeye. Ya, yeye kama yeye. Hapo zamani nilikuwa na makundi, baadaye niliamua kufanya kampuni ambayo ni Nike. Karoli Movies Company ambayo ni kampuni Nike ya mimi binafsi.
Na inafanya kazi mpaka hivi sasa.
Ya, mpaka sasa hivi inapambana.
Okay, tukitizama movie zetu za Burundi zinafikia wapi we kama Karoli?
Mimi naweza sema movie za Burundi ziko sawa kwa sababu movie ukifanya movie kama kazi inalipa.
Okay.
Ya, inalipa na inajaribu kupambana East Africa kama kisi unavyojua Tanzania, Rwanda na nini. Na Burundi tunajitahidi inafika fasi nzuri sana.
Okay, na ili movie zetu ziweze kufika mbali sana zaidi, wananchi wa Burundi au waigizaji, ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya ili sanaa yetu iweze kusonga mbele sana zaidi?
Ya, na asante sana kwa kuniuliza swali hilo. Cha kwanza ni upendo wa sisi kwanza Warundi.
Ndio.
Alafu pili ni kupenda vya kwetu.
Okay.
Ukipenda vya kwetu kitasababisha movie zinakuwa mbele zaidi, kama kisi Wanyarwanda wanapenda vya kwao, Waganda, wa Kenya, wa Tanzania. Kiufupi ni kupenda vya kwao. Maana unakuwa mzalendo wa nchi yako, unapenda vya kwenu, usishoboke na vya nje kuliko vya nyumbani yani.
Okay. Wewe kama Karoli, ni kitu gani ambacho kikiona katika movie zetu?
Yeah.
Sawa, inaweza kuwa ni movie ambayo umeweza kucheza wewe au ni mtu mwingine katika wasanii wa igizaji wa Buja Flavor, wa Buja Movie. Sawa. Kitu gani ambacho ukiona kinakuwa kinafanya wewe uone kuwa kama ni kitu ambacho kinafanya sanaa yetu isisonge mbele sana zaidi?
Ya, ni kweli. Cha kwanza ninapomuona msanii wa Burundi kama msanii wa Burundi ana act movie huku akitia zaidi ile maanake kuiga kiulaya Ulaya ile.
Yes. Okay.
Mimi kivyangu naonaga ni kitu ambacho kinafanya movie za Burundi zifeli yani.
Okay.
Kimfano anza ka act dada wa Kiafrika, dada wa Kiburundi, sababu Burundi tuna maadili mazuri, tuna maadili ya heshima. Unakuta dada ana act movie, anavaa nguo fupi, anaiga Rihanna, anaiga wanani. So inakuwa ni kitu ambacho unakutana Warundi wenyewe, ule Mrundi mzalendo akiangalia ile movie anakuwa tena hatamani kuona ile movie kutokana na vivazi visoko vya maadili ya Burundi yani.
Yes, sir.
Ya, ndio kitu ambacho huwa mimi nikiona hata movie za watu huwa naumia sana mimi kama mzalendo wa Burundi, kwa sababu mila yetu ya Burundi ni heshima.
Okay.
Ni heshima, ni heshima, yani sana sana ni heshima nini.
Okay.
Unapo act movie wewe kama msanii unavaa uchi au hujiheshimu, au wewe mwanaume unavaa pocket, unavaa pocket, unavaa vurugu, maana inakuwa ni kitu ambacho kinaharibu sanaa ya Burundi.
Tukizungumzia kuhusu madirector, wale madirector ambao kwa hivi sasa wanasema kuwa ni watu ambao ili waweze kumfunza mtu filamu kama upande wa kina wadada hivyo mpaka amtake kimapenzi.
Yeah.
Vipi kuhusu hilo swali?
Hilo swala lipo, lakini kiupande wangu mimi ni kitu ambacho wanapiga vita sana. Kwa sababu dada anapokuja afanya naye kazi, anakuja yeye kama dada, chukulia kama dada. Wapo ambao wanachukua hicho kitu, ni kitu kibaya sana. Maanake hata hicho miongoni mwa kurudisha sanaa ya Burundi, kwa sababu kuna kina dada mmoja unakutana alikuja ka act na wewe, ukimtaka tu kimapenzi, labda alikuwa ni yule mzalendo, kesho hawezi kurudia.
Yes.
Hao watu wapo, na mimi haraka haraka naweza kufanya nikawaomba wachane na hizo akili samahani, kwa sababu hazijengi bali zinabomoa. Dada anapokuja kwa act movie na wewe, manake anakuja wewe kama dada yako, yani chukua kama dada, fanya naye kazi alafu mwagane, ndio inakuwa ni uzalendo wa Burundi.
Vile vile wewe kama director vile vile.
Yeah.
Sawa, kwa sababu nimeshaona nikahakikisha kuwa kuna filamu fulani fulani ambayo umeweza kuziongoza kama director.
Director. Yeah.
Niambie, kwa yule mtu ambaye hajui maana ya kuigiza, hivi nikiongelea kuigiza unamaanisha nini?
Maanake ni ukweli kugeuza kuwa uongo na uongo kugeuza ukweli.
Ndio maana ya movie.
Ndio maana movie.
Okay. Na ili uwe mwigizaji mzuri, vigezo kama vitano vitatu hivi, anapasha kuwa vipi?
Yeah. Yeah. Kwanza moja, uwe mbunifu.
Okay?
Alafu pili, manake naweza sema kwa mwanamke uwe na mvuto,
Yeah. Namaanisha sura nzuri, shepu, urefu, mfupi mfupi.
shape, sura nzuri. Ama hapa maanake unaweza kuwa mrefu na vile vigezo vya uigizaji usiwi navyo.
Okay. Na unaweza kuwa mfupi ukawa navyo hisia.
Nikimaanisha hisia. Hisia. Unaweza kuwa mfupi lakini ukawa na hisia iliyokuwa nzuri, ukawa na shape na mambo yakawa mazuri.
Okay. Ah.
Alafu tatu ni kujiamini. Maanake huwezi kukaa mbele ya kamera bila kujiamini. Nacho ni kigezo miongoni mwa kigezo.
Ndio.
Alafu nne ni kujua unafanya nini. Message yako ifikie nani na ifike wapi.
Okay.
Tano ni kuhakikisha kila mwananchi, aidha mtazamaji wa movie, akubali ile kazi ambayo ulifanya kupitia vigezo vyote ambavyo vinafunika sanaa.
Okay.
Yeah.
Mwanaume vipi? Au ni hivyo hivyo tu?
Asonja mwanaume ni jeshi nani? Mwanaume ni jeshi.
Mwanaume anaweza tu.
Mwanaume anaweza ni. Wewe ukijituma ukiwa moja, ukiwa na hisia yako ni.
Okay.
Maana unaweza, ujumbe unafikia mtu na ya kifupi.
Okay, mashabiki wengi wanapiga kelele, kuna kitu ambacho kinakuwa hakitufurahishi kupitia movie zetu na inabidi tukirekebishe, na kwa kukirekebisha ni kufanya ma interview kama hizi au kuongea na wale madirector sana sana.
Yeah.
Unakutana mtu ana act kama Mrundi lakini anataka kuchonga kama mtu wa Bongo, mtu wa Kigoma, nini, inakuwa inatusumbua. Unaonaje tutumikishe Kiswahili cha kwetu?
Unaweza kuwa wewe ni Mrundi.
Yeah.
Ni vizuri uige wewe kama Mrundi, uongee kama wewe Mrundi.
Yeah, okay.
Lakini kuna difference. Kwa sababu kuna mtu ambaye kwa mfano mwigizaji wa Burundi mikoa iko tofauti.
Yeah. Okay.
Umeona? Labda akiwa ni mzaliwa wa Bujumbura, afu akataka kuigiza kama so kuchunga kama Mtanzania, hilo ni kosa.
Kama Mtanzania, kama Mkenya, tunashindwa kumfananisha.
Ni kosa hilo. Lakini anaweza kuwa ni mwigizaji wa Burundi, labda amezaliwa boda.
Ah, ah.
Umeona? Labda lugha yake ikawa ikawa na nyoka.
Inanyooka. Okay.
Alafu mtu akasema, ah, huyu jamaa mbona anaongea kama Mtanzania, na sio kweli.
Okay.
Ni mfano kama mimi, mimi nimebezi sana ku East Africa, nimebezi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukisema naongea utawaza labda nachonga, ah.
Mm.
Na ndio maana kutokana mimi nimezaliwa boda ndo nyumbani.
Okay.
Mwaga movie zangu nyingi ni za Kirundi. Nadhani umeshuhudia movie zangu nyingi. Naingia katika lugha ya Kirundi kwa sababu ndio lugha ambayo ni ya taifa.
Okay.
Alafu najivunia kuwa Mrundi, napenda nchi yangu sana mimi kama Mrundi.
Mm. Na katika movie zako zote ambazo unaongelea kwa hivi sasa hapa mbele ya kamera ya MMS TV Burundi, ni movie gani ambayo imeweza kuifanya jina lako liwe juu?
Yeah.
Jina langu ndio cool movie ambayo nilifanya liwe juu ni movie naweza sema ni movie mbili ndio zilivunja rekodi.
Okay.
Moja ni movie ambayo ilikuwa inaitwa Hinduka ambayo niliact kama Karori.
Hinduka. Yes sir.
Alafu movie ambayo ilichukua East Africa ilikuwa inaitwa Inchuti ambayo nilifanya na collab na Wanyarwanda.
Okay. Na ndizo movie ambazo unaona kuwa zimefanya jina lako liwe juu sana zaidi na bendera ya nchi yetu iweze kupea.
Yeah, ni movie mbili. Liwe juu zaidi. Iwe juu. Hizo ni movie ambazo niliact mimi kama mimi ambazo zikafanya vifaa vizuri. Hapo sikuweza kusema zinifaa featuring na Watanzania, wa Kenya, wa nani, hizo sikuzisema hizo. Nimezungumza mimi ambazo nifaa mimi kama mimi yani.
Okay. Ni dada gani ambayo ukimuona akiwa katika kuigiza unaona kuwa baada ya miaka anaweza kuwa kitu kizuri sana na kaletea manufaa mazuri nchi yetu?
Kiukweli namkubali dadangu sana Nancy. Nancy ni mwanamke ambaye ana shape, mwanamke ambaye anajiamini, mwanamke ambaye anaweza, mwanamke ambaye ana hisia. Kiukweli namkubali. Na ndio maana nadhani uliona movie zangu nyingi ndio huwa nipo naye.
Haswa kitu gani ambacho unachokikubali kwake sana zaidi katika kuigiza kwake?
Kaka ana hisia. Nancy ana hisia ya kutosha. Anapokuwa mbele ya kamera huwa hata mimi nasikia hata raha.
Yeah.
Nadhani movie hapo Inchuti nilifanya Rwanda ndo nilikuwa naye. Hiyo Hinduka nilikuwa naye, Amagogwa nilikuwa naye, Samantha, maanake movie zangu nyingi nilikuwa na Nancy. Maanake mwanamke ambaye nakubali. Hata ile ambayo nilifanya na Najuta Shemsa na Burundi, tulikuwa naye, yeye ndiye alikuwa queen wa Najuta Shemsa wa movie hiyo hapo, Najuta Shemsa hapo tulifanya collab na Tanzania.
Okay.
Kiukweli namkubali mia kwa mia.
Na katika miaka ambayo inakuja, we kama director wake au kama kiongozi wake ambao unamcontrol mara nyingi katika filamu tofauti, unaona kuwa kuna kitu ambacho kiko ndani yake?
Yeah. Yeah. Ya, namuona kama kinara cha baadaye.
Okay.
Namuona kama kinara cha baadaye. Naona kama vile ni mwanamke ambaye atakuja kuacha historia.
Kabisa.
Aidha kuacha mafunzo katika jamii ambayo inainukia.
Naam, hivi ni nani ambaye ameweza kugundua kipaji chako wewe kama wewe ni mwigizaji?
Mimi aliwahi kugundua kipaji changu sasa hivi haiko Burundi, ni Ajoba.
Ajoba.
Ajoba Love, Ajoba Love.
Ajoba Love.
Ajoba Love.
Alikuwa katika sekta gani?
Ni mwigizaji ni msanii wa music.
Ajoba.
Ule Mgaboniani yule.
Ah, ni Mgabone, sio Mrundi.
Si Mrundi.
Na ndiye ambaye ameweza kugundua kipaji chako wewe kama Karori na kuambia kuwa wewe kweli ni mwigizaji.
Ya aligundua kipaji changu afa akaniambia hapo ilikuwa mwaka 2007.
Okay.
Akaniambia mdogo wangu nakubali, unaweza, kipaji unacho, lakini japokuwa mimi naondoka, acha nikuchukue nikuache kwenye kundi. Ndio akanichukua kwa mimi niacha kwenye kundi la Buraki ambaye alikuwa anaongoza Ndikumana Omar, ambaye alikuwa ni maarufu na yeye Ajoba, kwa sababu Ajoba alikuwa ni rafiki yake sana.
No. Ndiyo.
Ndio nikaingia Buraki, nikaanza kufanya movie ambayo ilikuwa inaitwa Nani Mwenye Haki.
Ndiyo.
Hapo 2007. Ya, hao ndio watu ambao waligundua kipaji changu, na baadaye hapo kuanzia mwaka 2009 nilianza kufanya mimi kama mimi yani.
Okay.
Mimi kama mimi yani.
Wakati ambao tumeonana kulikuwa mtu ambaye amekuona akaniambia, la, huyu jamaa anamfahamu sehemu.
Yeah.
Nikamwambia wapi hapo? Akaniambia kuna filamu yake moja hivi Hinduka.
Ndio nakumbuka mwaka 2012 ndio ilitoka, mwaka 50 wa uhuru wa Burundi.
Ya, ndio filamu ambayo ameweza kuona. Yaani mtu tu mjini akikuona tu anajua huyu jamaa anamfahamu kama mwigizaji.
Yeah. Yeah.
Niambie ni matatizo gani ambayo umeweza kuipitia ili uweze kuijenga jina lako?
Kaka, movie ile hapo, movie ile ilinichokesha sana. Ile movie Hinduka ni maisha ambayo niliact kama unajua kwamba ilikuwa ni serikali ambayo tumo ndani, ilikuwa ndo bado inatoka porini, ndo bado imeingia. Ni maisha ambayo ni act mimi kama mimi kwa kuonesha kwamba hawa ndugu zetu walioenda kupigania amani Burundi, kwamba waliingia hapo wakafaa vizuri, na wale ambao walofaa vibaya baadaye, maana ni maisha ambayo nilolenga hadi.
Yes. Ndiyo. Mm. Mm.
Sababu ile movie ilinichukua depense kubwa, alafu ikanichukua gharama kwa sababu nili act, nilichezea sehemu nyingi. Kwanza nilichezea Bubanza, nilipanda. Maana hii mikoa yote unasikia vita zilikuwa nyingi. Nilikuwa napanda kwenda kushoot movie hapo ili nipate historia ya jinsi walikuwa wanaishi, jinsi walikuwa maana wanapigania amani na vitu kama hivyo yani.
Mm.
Maana ile movie ilinichukua gharama kwa afu nilichoka sana kaka. Maana ile movie ukinikumbusha, I say na si hata nitoe hata machozi kwa sababu nilichokaga sana yani.
Mm.
Ilifanya mimi niingie hata hospitali nipigwe serumu na maisha yangu mazima nilikuwa sio kupigwa serumu yani.
Sababu ya mchoko mawazo.
Sababu ya mchoko, mawazo na nini, uwezo.
Mm. Mm.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ulishawahi kupigwa showbiz na mchezaji mwenzako au vipi?
Mchezaji?
Ya, mwigizaji mwenzako katika kundi yoyote una shida naye ili muweze kuact naye akakubalia, alafu siku ya shooting ya kuja.
Yeah.
Umesha kufikia hicho?
Kikweli kwa Burundi hapana.
Kama ikisha kufikia unafanyaje?
Kwa Burundi hapana, lakini isha kunifikia Rwanda.
Ilikuwa ni nani kipindi hicho?
Ilikuwa ni Kanyovya.
Kanyovya.
Lakini baadaye nilimresiri.
Lakini mwanzo mlikuwa mliongea akakubalia.
Ya, nikachukua vifaa vyote hapa mimi na Wise tukavuka mpaka Kigali pamoja na Sugu J.
Yes.
Ya, tulifika Kigali, baadaye akatuvuruga, akatukwepa. Alafu baadaye akatuambia oh ndi Mgikondo, maneno mengi. So ni kama kuachana naye nikarudi.
Umejisikiaje kipindi hicho?
Kiukweli niliumiaga sana, ndo ilinipa nguvu ya kutumika mimi kama mimi ili nifight yani.
Na umeshawahi kudharauliwa na mtu?
Kwa Burundi hapana bado.
Na umeshaoa?
Ya, nimeoa.
Mke wako yupo?
Anaitwa Rukaiya. Ndiyo kaka.
Na una mke na watoto wangapi vile?
Ya, nina mke na watoto wanne.
Unajua kwa nini nakuuliza swali hilo?
Ya.
Sababu kuna mastaa kama wewe.
Ya.
Kuna wake na watoto, lakini sometime tena watu anakuwa ni fujo vurugu katika nyumba. Sababu ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Vile vile anaonekana katika sehemu tofauti za ukumbi wa starehe, vipi, inakuwa shida sana ndani kwake.
Ya.
Ndio kwa maana nimependelea kuuliza hivyo na nikataka nijue unaishi vipi na mke wako na ni shauri gani ambao unaweza kutoa katika wale mastaa kama wewe ambao hawaishi vizuri na familia yao.
Unajua moja, kuwa star aidha kuwa mwigizaji ni kazi kama kazi.
Okay?
Kazi inapokuwa kama kazi lazima kwanza uiheshimishe. Na familia na kazi ni vitu viwili tofauti. Maanake familia ni heshima yako wewe ya hapa duniani mpaka kesho kiyama. Kwa hiyo lazima ujitambue. Ndio vile vigezo ambavyo uliniuliza mwanzo, msanii inabidi ujitambue.
Ndio.
Kujitambua ni miongoni mwa vile vigezo ambavyo uliniuliza. Ukijitambua kwamba mimi ni baba wa familia, lazima ujitambue, lazima familia niheshimishe vipi, mke nimheshimishe vipi na yeye aniheshimishe vipi.
Ujitambue.
Hapo utaishi maisha mazuri sana. Naweza penda kuambia mastaa wenzangu, aidha waigizaji wenzangu, kuwa na mke kwanza ni heshima, ni heshima kubwa.
Na katika watoto hao wanne umemalizia direct au utaongeza tena inshallah? Au maisha utaendelea?
Bado nitazaa sana. Yeah, bado.
Una plani ya kuzaa watoto wangapi hivi? Na wangapi wote kwa jumla?
Mke wangu mimi nina watoto wanne.
Aha.
Kwa jumla mimi nina watoto saba. Wa saba yani.
Watoto wa saba. Hongera baba.
Asante sana.
Na unaishi nao au ni alere tu alere tu, nenda rudi nenda rudi
Kaka, abiria na mzigo wake.
na mzigo wake, yani unaishi nao wale watatu wa pembeni na wanaishi hapo kwa mke wako na nawachukulia poa, yani fresh bila tatizo.
Yeah. Watu wanaishi nao wote yani. Wale watatu ya. Ya. Kama watoto wake yani poa tu yani. Fresh sana maisha kama kawaida tu.
Okay, ni tabia gani ambayo uipendi wewe na upendi kesho mtoto wako awe nayo?
Mimi kwanza mwenyewe sipendi mtu hapa azae alafu amkatae mtoto.
Hiyo na unawahusia watoto wako wasipime kufanya kitu hivyo kweli?
Hicho ni kitu kibaya sana na kinauma sana. Kabisa. Maanake hata akija kuzaa na mzazi ule mtoto ana haki.
Ah. Na wenyewe unachangia jina moja kama ya familia au kila mtu ana jina lake binafsi?
Wote wanachangia jina langu, wote ni majina yangu mimi.
Wote.
Maanake wanakuwa na majina yao afu wanachukua na ubini wangu yani.
Na wanatumisha ubini gani katika jina lako?
Amiri.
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 Mmoja anaitwa Amiri.
Kuko Amiri Amiri, kuko Echo Burundi Amiri, kuko Burundiano Amiri, kuko Sulemani Amiri, kuko na J Amiri, kuko na mwingine anaitwa Janet, ndio fie wangu sasa huyu wa mwisho sasa fie wangu yani.
Ehe. Ehe. Ndio. Mhm. Amiri. Yeah.
Bado ana miezi 6 yani.
Wote Amiri, Amiri, Amiri.
Ya ubini Amiri Amiri yani.
Kwa nini umechagua kufanya hicho kitu?
Kwa sababu ni jina ambalo napenda. Mimi sivishi ni usa Amiri.
Okay. Eh.
Ya, napenda jina langu sana. Maanake niliona nikichukua nisema niwalisishe jina la umaarufu wa sanaa, nitakuwa sitenda haki.
Ni ugumu gani wakati wa kuingia guest au kutoka?
Guest, unamaanisha nini?
Yes. Ugumu kama mfano.
Umu kuingia guest.
Kuingia au kutoka kuna ugumu fasi gani? Kwa kuingia au kutoka?
Kwa sababu unapoingia guest kama guest unakuwa kwanza
Si hoteli watu wanaji.
sawa, unakuwa kwanza haujiheshimishi.
Okay. Sasa kuna ugumu gani kwa kuingia au kutoka? Ndio kuna ugumu nafasi gani hapo?
Mimi nafikiri kwa sababu sijawahi kufanya hicho kitu, lakini nafikiri
Kwa mfano. Ndio kwa maana nimechukulia mfano mimi.
kuingia Ni ugumu na kutoka ni ugumu, kwa sababu ukiingia watakuona na ukitoka watakuona.
Eh. Mm. Okay.
Yeah.
Kuna wale watu ambao kwa kiserikali tunaita wabunge.
Yeah.
Kwa Kifaransa, kwa Kiswahili ni wabunge.
Yeah.
Kwa Kifaransa nafikiri ni wanani vile.
Ni kwa Kiswahili ni wabunge, Wafaransa ni
Wanani vile na sawa.
mi si Mfaransa lakini si unajua.
Si tunatumia Kifaransa nyumbani na sawa, wanaita nani vile. Sikumbuki fresh. Nikumbushe hapo.
Sasa mimi si Mfaransa kwa sababu nimebase sana East Africa kaka.
Mimi nafikiri wanaoita wa député.
Wa député.
Si ndio wabunge kwa Kiswahili? Kwa Kifaransa si ndio député?
Député ya.
Hivi kazi yao ni nini katika serikali?
Ni wakilishi wa wananchi
Aje.
katika matatizo yao, jinsi wanavyoishi, mateso yao, kula kwao, yeah.
Aha. Ah, ah. Okay. We ni mtu ambao umeshatembea sana katika East Africa na tukitizama zile East Africa, umetembea nchi gani katika East Africa sana?
Yeah. Ni Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda mpaka Sudan, East Africa nzima.
Okay. Mimi nafikiri Kenya, Tanzania, sawa. Mwanamke wa Kiingereza unamhitaji.
Unamaanisha mwanamke gani?
Mwanamke tu yoyote wa Kiingereza.
Woman.
Ah, sijui kama ndio hivyo.
Yeah.
Wanahitaji woman, mwanaume, alafu mwanaume.
Woman. Yeah. Eh? Ah, kaka.
Mm.
Tuko masuala ya East Africa. Tuko kwenye lengo letu kaka.
Turafikia tu popote na yule mtu ambaye anatizama kwa TV aweze kuenjoy kutoka maneno yako ambayo inakutoka, weka mastaa.
Labda ya kinywani. Labda mimi nimaanisha umeniuliza bana vipi wale wa député aidha wawakilishi wa wananchi.
Eh, unaweza kawakilisha na filamu
Labda mimi nilizana kwamba unataka kuniuliza sasa wewe kama msanii, wewe ni nani?
eh, eh,
Maana nilikuwa kuwa najibu kaka. Nilikuwa nakwambia na mimi ni député wa wananchi.
okay. Eh,
Kwa sababu mimi si kioo cha jamii.
kitu cha jamii.
Maana ninapo act movie natoa ni mafunzo, nafunza jamii.
Mm, eh. Mm. Lakini nafikiri kama umesoma kidogo,
Ya, nimejitahidi kidogo.
kama darasa la ngapi umesoma?
Kaka, kiukweli nimesha darasa la 9 mimi.
La tisa.
Siwezi nikaogopea eti kwa sababu niko mbele ya kamera, hapana.
Ya kamera.
Mimi na masomo 9.
Ya, okay. Ah,
Maanake mimi nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa ni maskini sana.
okay.
Maisha ambayo tulikuwa kula vibaya, kupanga, na ndio maana umeona mimi
Na alikuwa sehemu gani hapo? Umezaliwa sehemu gani?
nimezaliwa Makamba represent.
Makamba represent.
Ya.
Okay.
Makamba ndo nimezaliwa, lakini mamangu ni mtu wa asili ya Buyenzi.
Na ndo nyumbani.
Ni Mnyabuyenzi Bujumbura, babangu mimi ni Mnyarumonge.
Baba. Ah.
Maanake mimi nimezaliwa Makamba, baba ndio alipokuwa anafanya kazi.
Okay.
Ndio nikazaliwa kule, baadaye nikarudi Buyenzi.
Mm.
Ya, na mpaka sasa hivi nashukuru Mungu.
Na
Lakini maisha yetu ambayo nimekuwa ndani kwa sio maisha ya kusema niweze kusoma.
okay.
Ilikuwa maisha mabaya, lakini sasa hivi wanangu wote wanasoma, nashukuru Mungu.
Na shule la msingi umesomea wapi?
Shule ya msingi nimesomea Makamba.
Okay, sehemu gani?
Makamba mjini pale.
Mjini, masomo yanaitwaje?
Masomo ya Etoile.
Etoile, Makamba mjini.
Yeah.
Afu ile ni shule la msingi. Sekondari.
Sekondari nilikuja hapa ku Base. Hapa ku lycée LMB.
Bassin 1 2 LMB.
LMB pale, yeah.
Okay.
Ndo ambapo nimehitimishia masomo yangu na baadaye nikaanza fight maisha.
Okay, kuna somo moja ilikuwa naita kwa kiufupi wanasema kama ilikuwa inaitwa kama ni AM. Kwa urefu ni nini? Yes.
Kaka, mimi nadhania
Mm.
tungeambia wananchi tunalenga nini?
Mm.
Sawa. Kama tunalenga nini wananchi, kwa sababu tuko katika malengo yetu yani.
Okay.
Yeah.
Ah, zizi swali za kuchangamsha nini?
Ni kweli.
Sisi changamsha nini?
Napenda mimi kama kioo cha jamii.
Okay. Ah, inabidi uwafundishe watu kama kioo cha jamii.
Yeah.
Si ndio maana yake?
Yeah.
Ya, ndio kwa maana nimetaka nijue maana kiurefu ya AM.
Kufundisha jamii ni kuwahimiza kusoma.
Yes.
Japo mimi sikubahatika kumaliza shule.
Okay. Kumaliza. Lakini nafikiri mpaka darasa la sita AM umeisoma.
Nimesoma kaka, nimesoma.
Lakini unaikumbuka. Ila tu kiurefu umesha kupita siku nyingi hausomi.
Nimesoma. Yeah. Si sasa hivi niko busy na maisha kaka.
Ah, okay.
Unajua kazi ambayo tunafanya, maana sasa hivi nina nia.
Umeshakuwa na watoto wengi. Ah.
Sasa hivi mimi kwenye nipo, mimi kama KARORI, nishakuwa na nyumba ya chini, mawazo yangu yote ni asante sana.
Eh. Kwanza hongera. Hongera sana sababu katika wasanii wengi jambo ambalo umeweza kulifanya wewe kabisa wengine hawajajaliwa.
Yeah. Yeah. Asante sana.
Hongera kwa hilo kabisa.
Nashukuru sana.
Okay. Na nikikusanya waigizaji wote wa Burundi, wale ambao wanaigiza freshi upande wa wanawake, upande wa wanaume, afu nikamuita KARORI kama anasema Kama kisi umevyoongea hapo, kama wewe ni deputy, sawa, yani mbunge wa waigizaji, okay?
Yeah. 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 Yaani ni waigizaji yani.
Nakwambia wewe kama mbunge, zawadi hii unaweza kulimpa nani katika waigizaji wetu wote hapa kwetu Burundi?
Yeah.
Sawa? Ni msanii gani ambao unaweza kumzawadia hiyo zawadi katika filamu zetu za Burundi?
Ambaye anajituma. Ambaye anajituma.
Yeah. Kwa hivi sasa usiegamie, kwa sababu filamu tunazitizama na tunajua nani mkali nani mbovu.
Yeah. Yeah. Kiukweli mimi kama mbunge ambaye anajituma naweza nikampa nchi Burundi. Amejituma sana na namkubali anajituma.
Katika filamu gani?
Nchi Burundi ameact movie, ameact movie nyingi na mimi ni featuring katika hiyo movie yangu ya zamani Hinduka.
Okay.
Baadaye alifungua kampuni inaitwa The Brothers.
Yes.
The Brothers ilifight sana East Africa mpaka hata mimi mwenyewe vile vile alifeaturing katika movie ambazo nilifanya na kina Marehemu Majuto.
Okay.
Kiukweli namkubali Ichu Ismaili, Ibrahim Ismaili maarufu Ichu Burundi.
Kweli.
Naweza kumpa zawadi kwa sababu sisi malengo yetu ni kufight. Sisi malengo yetu ni kuhimiza jamii ya Burundi itambue sanaa ni nini, ni kuhamasisha sanaa ya Burundi na kugeuza wananchi.
Yaani ni kuhamasisha.
Ulikuwa na akili ya kuua au acha masuala ya kuua, ujue kwamba sanaa ni kazi kama kazi.
Alafu kuna kitu wasanii wengi waigizaji wanalia sana.
Yeah.
Sana sana wale wa madirector wanasema kuwa kuna wananchi wetu wanakutana na nyumba nzuri, gari nzuri, ana shop nzuri, ili aweze kumpa mwigizaji aweze kucheza katika nyumba hiyo au gari hiyo nzuri, wanakuwa waelewi sana zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kama ushauri unaweza kutoka katika watu kama hao ambao wako na kitu kizuri na mtu akicheza katika nyumba yake au akicheza katika gari yake hapo au katika shopping yake hapo, shopping nzuri, kinaweza kaleta picha nzuri ya nchi yetu, alafu anabana na kunyima nafasi wakati umuombi hela, unamuomba tu sehemu tu uweze kucheza hiyo nafasi.
Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu kama hao?
Unajua kwanza moja, haya tuanze. Unajua Burundi aidha duniani tupo wachunga. Tupo wachungaji.
Wachungaji. Okay.
Manake tunapokuwa wachungaji kila mtu ataulizwa alichokichunga duniani.
Okay.
Kumbe wewe kama tajiri ambao unamiliki manyumba, magari, anapokuja msanii kukuomba location, labda ana shida ya nyumba, gari, unamnyima, jua kwa Mungu wewe utaulizwa. Kwanza moja, alikuwa anapenda yeye aje kuanza maisha kwako, kupitia kwako. Aje aombe nyumba, afanye mambo yake, aone kama atafight maisha, atoke kama wewe unambania. Ile ni kosa la jinai, ni kosa kubwa. Alafu pili, ningewashauri wachana na hizo akili. Wasapoti vya kwetu, tupende vya kwetu. Unajua ni uchungu mimi niliona kuna msanii fulani, siwezi nikamtaja jina, ambaye alitoka nje, alikuja hapa, aliingia katika kwenye hoteli kubwa kubwa za Burundi, alipewa location, alipewa magari, aliact, lakini uchungu inapokuwa Mrundi akienda kuomba ananyimwa. Si ndio unamaanisha hicho kaka? Kumbe mimi ningeomba mabosi wachane na hii akili. Mtu anapomwomba kitu wampe, kwa sababu ndio mwanzo wa maisha. Kwa mfano mimi nisingepewa malocation,
Yes, sir.
magari na nyumba, nafanya kazi zangu. Sasa hivi singekuwa kama Karori, singekuwa na nyumba yangu, singekuwa na jina kama hivi. Maanake wajue kwamba duniani hapa tunapita. Wewe mnyime msanii, ujue unamwangusha maisha, na ujue kesho kwa Mungu utaulizwa. Utaulizwa bana, kuna kijana mmoja maskini alikuja kuomba nyumba acheze, maanake atafute maisha yake, ulimkatalia. Ujue itakuwa ni dhambi. Kumbe hicho kitu kipo. Ni kipo, na zaidi nitapenda sana kutoa ujumbe katika serikali yetu, serikali yangu ambayo napenda zaidi. Serikali yangu naipenda, wahamasishe serikali isimame kama serikali, hamasishe watu ambao wanabania Warundi, watoto wa Burundi, wanyima vifaa, magari, manyumba. Serikali iwafahamishe, iwape, iwaambie watu wawapatie vijana ili waendelee na waendeleze nchi yetu. Yeah.
Okay, kwa kumalizia kipindi chetu cha mtazamo wa filamu za Burundi, toa ushauri kwa waigizaji.
Ushauri wangu mimi ni kwamba tupende vya kwetu.
Okay.
Isiwe Karori anafanya kazi kuliko support wewe unaponda. Wewe utoe movie, mimi kama Karori kuliko nikusupport naponda. Hivyo vitu tuache navyo. Tuache navyo kabisa. Wewe ukitoa kitu nikisupport, nikitoa kitu ukisupport, Ukiwa na wazo njoo nipe wazo, na mimi nikiwa wazo nikupe, maana tuchangie ya ficha.
Tufanye fichi.
Maana tuchukue ule msemo wetu wa rais wetu, tuli kumwe vyosi birashoboka.
Birashoboka.
Maana tukiwa pamoja inawezekana.
So, inawezekana kila kitu.
Ya.
Okay, hiyo ni upande wa waigizaji, upande wa wananchi.
Upande wa wananchi, naweza nikamwambia tupende vya kwetu.
Okay.
Maanake wasije kuona Ray Mtanzania ametoa movie
Wana download kwa haraka sana.
kwa haraka, alafu amuone Karoli ametoa movie wapuuzie.
Inakuwa ni lant.
Hapana, wajue kwamba huyu Karoli ni mwananchi mwenzangu.
Okay.
Huyu Karoli sometimes tukumara ta town, sina hela ya bisi, akanigia hata hela ya bisi, maanake sasa tuko mimi na wewe pamoja, lakini kwa Ray hamwezi mkaonana.
Okay.
Kumbe naomba wananchi wapende vya kwetu.
Okay.
Ule mwananchi akipenda vya kwetu, akipenda akinisupport mimi kama Karoli, huenda taumana nafasi taambia bana, mimi ni shabiki wako. Sawa bana, labda nitakuwa na kidogo au yeye awe na kidogo atanipa au mimi nimpe. Utaona sisi kama sisi tunaendelezana, sisi kama sisi. Ndio ule msemo tulikome vyosi birashoboka.
Birashoboka.
Yeah.
Okay. Serikali ni mzazi wetu.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Na bila serikali hakuna chochote tutakifanya. Sababu baba ni baba tu.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Okay?
Yeah.
Na baba kama serikali baba.
Yeah.
Wewe kama mwigizaji unaweza kumuomba nini baba ili uweze kusonga mbele zaidi?
Yeah. Yeah, baba mimi namuomba kwanza, namuomba akimiliki iweze kuwa katika mikono.
Okay. Ndio.
Maanake tumezaliwa tunasikia akimiliki, akimiliki, akimiliki mpaka hapa siku zinaisha. Tulisikia Office Burundaise des droits d'auteur OPDA, tulisikia kwa msemo na kwa macho tuliona, lakini vitendo tuliona vitendo ni vidogo. Sasa naomba baba, kama serikali yangu ishimame, itupe hakimiliki, itupe ulinzi kupitia kazi zetu, ili watu wasije kutajirika kupitia kazi zetu.
Ndio.
Maanake ni uchungu. Hapo mwanzo unanikumbusha mbali. Mimi nilifika Rwanda, kuna Mnyarwanda mmoja alinionyesha nyumba yake, akanambia hii nyumba nimejenga kwa sababu ya movie zako wewe. Alafu niliumiaga sana. Movie yangu hii Inchuti. Inchuti. Kijamaa alipiga pesa nyingi sana Rwanda, alafu hiyo movie alitoa Burundi hapa. Movie alitoa Burundi, alidownload katika studio fulani hapa town, akaipeleka Rwanda, akapiga franc, mimi sijui hata kimoja. Kumbe ningeomba serikali ishimame. Maanake itutetee sisi kama watoto wa nchi. Maanake itupe hakimiliki iliyo kwa vitendo, hapana maneno.
Okay.
Ndo maanake ndo ombi langu hilo.
Okay. Mimi naamini kuwa mashabiki wengi wa filamu za Burundi na wale ambao wana support sana filamu zetu za Burundi wanampenda Karoli kama Amiri.
Yeah. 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 Kama yeah.
Sawa?
Yeah.
Niambie, unaweza kuambia mbele ya kamera ya MMS TV waweze kusubscribe, kushare vipindi vyetu na kucomment vile vile vipindi vyetu.
Yeah.
Ndio.
TV hapa ni TV ambayo imesaidia sana vijana wengi, hata mimi vile vile. DJ Ibra, natoa shukrani sana kwako kwa kazi ambayo ulifanya toka hapo awali na mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ulifanya kazi kubwa sana kupitia Karoli Movies Company na mpaka sasa bado una fight kupitia waandishi wa habari, sasa wewe DJ Rafa na wengine. Na wananchi mnanisikia, fateni vipindi vya MMS TV. Ni TV ambayo imekuja kwa sababu ya wananchi. Ni TV ambayo tunajivunia sisi kama waigizaji wa Burundi. Fateni kwa makini na mjue ni TV ipo kwa sababu ya wananchi wa Burundi na inapenda nchi yetu ya Burundi.
Huyu hapa ni Karoli kutoka movie zetu za Burundi, vile vile kipindi One ni mtazamo wa filamu za Burundi. Ni kipindi ambacho kinawapa fursa hususan waigizaji wa Burundi kuweza kuitangaza na kuhamasisha moja kwa moja mashabiki wa Burundi na Afrika nzima ili waweze kuipenda sanaa yetu ya uigizaji. Mbele ya kamera ya MMS TV Burundi ni DJ Ibra pamoja na Karoli mwigizaji ambaye maarufu sana kupitia filamu zetu za Buja Movie. Na nyuma kamera niko pamoja na Digi Magdi ambaye anayefanya sauti yangu, sanamu yangu iweze kuwafikia popote mlipo nyie ambaye mnatazama kupitia TV online, TV MMS TV Burundi. Ukiwa popote ulipo inaweza kuwa free sana kama ukisubscribe, kushare, kucomment, inaweza kuwa poa. Tucomment nini ili sanaa yetu ya Burundi iweze kusonga mbele sana zaidi, hususan upande wa filamu. Na ndio kwa maana kipindi hichi kinabeba jina la mtazamo wa filamu za Burundi. Mimi nawe basi tukutane katika vipindi vingine tofauti vya MMS TV Burundi. Ciao, nite Ibra.